Karibu mtazamaji, ikiwa imetimia saa 6 dhuhuri saa za Afrika ya Mashariki, natumai kwamba siku yako inakwendea vyema. Tunaendelea kufuatilia matukio kutoka pembe tofauti za nchi, kutoka kule Shakahola, kaunti ya Kilifi, ambapo mwenzangu Tobias Chanji anafuatilia taarifa hiyo. Tulikuwa naye wakati wa yanayojiri, na iwapo atakuwa na lingine jipya la kutupasha atakuwa na wasiliana nasi na tutakuwa tunamchukua mbashara. Na pia mwenzangu Emmanuel To anafuatilia taarifa kuhusiana na utata wa uongozi kwenye chama cha Jubilee. Anajipanga kujiunga nami wakati wowote kuanzia sasa. Nitakuwa ninavuka kwake mbashara atupashe haswa ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na swala hilo. Mimi ni Agnes Gakunga na mwelekezi wangu ananiarifu kwamba Emmanuel To ananipata. To, iwapo unanipata kwa njia inayostahili, tueleze haswa ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye chama cha Jubilee.
Naam, bila shaka kumekuwa na hali ya mshike mshike hapa, tuko katika
Emmanuel To, iwapo unanipata na naona na kuona ndio, endelea tupashe.
yule ambaye ni katibu mkuu wa chama Jeremiah Kioni ambaye kwa sasa yuko ndani ya jumba hili ambapo ni afisi za chama cha Jubilee, ambapo ameingia dakika chache tu zilizopita, namuona kwenye ukuta fulani hivi, lakini ameingia kwenye afisi na kwa sasa kumekuwa tuna hali ya mshike mshike. Tumeshuhudia maafisa wa polisi wakitumia vitoza machozi kuwafukuza ama kuwafukuza wale wafuasi wa Kioni ambao wamefika hapa, na pia kuna baadhi ya wafuasi wa upande ama ule upande ambao unamuunga mkono mbunge wa EALA ambaye ni Kanini Kega, na yuko njiani kuja hapa pia, na dakika chache zijazo atakuwa anafika hapa kujumuika na wale ambao wanataka kuingia hapa. Kumbuka upande wa mahakama ama ile mahakama ambayo inaitwa Political Parties Dispute Tribunal ilikuwa imesema kwamba swala hili litatuliwe kwenye chama, na uamuzi huo ambao walikuwa wanatafuta upande wa Kioni kuzuia chama kutochukuliwa ulisitishwa, na kwa sasa ni swala hilo tu ambalo tunaona migogoro ambayo tumekuwa tukishuhudia katika siku zilizopita kuhusiana na swala hili, na baadaye tutakuwa tunazungumza na baadhi ya viongozi hao akiwemo Kioni pamoja na Kanini Kega, watueleze tu kwa ni vipi swala hili litaweza kutatuliwa, kwa sababu limekuwa ni changamoto kubwa ambayo tumeshuhudia baadhi ya viongozi wakisemekana kwamba wameondolewa kwenye afisi zao, wakiwemo naibu mwenyekiti David Murathe ambaye pia upande wa Kioni ama upande wa Kanini Kega ulisema kwamba wamemtimua kama kiongozi wa chama, lakini Rais Uhuru Kenyatta bado yuko kwenye afisi yake kama kiongozi wa chama, na kuna mabadiliko ambayo yametokea, na tunatarajia kujua ni yapi atakuwa yanashuhudiwa baadaye wakati ambapo viongozi hao watakuwa wanafika kwako studio.
Asanti sana Emmanuel To. Lakini kabla sijakuaga To, labda huenda ni nini ambacho kimepelekea hawa maafisa wa polisi kutumia vitoza machozi? Labda wale wafuasi walikuwa wameanza kuzua vurugu, ama ni haswa ni nini ambacho kimepelekea maafisa wa polisi kuchukua hatua hiyo?
Na bila shaka kulikuwa na vurugu ambayo au vijana walikuwa wamekuja hapa wakiandamana na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni. Kulikuwa tuna hali ambapo walikuwa wanataka kuingia kwenye afisi hizi kwa lazima, lakini wale maafisa wa polisi pamoja na wale walinda lango walisema kwamba ni Kioni peke yake ambaye anafaa kuingia hapa, na yuko ndani kwa sasa. Nimemwona akipiga simu moja mbili kuhakikisha kwamba anapanga mambo namna ambavyo inafaa kupangwa kulingana na chama, lakini nimezungumza tu dakika chache na kiongozi ama yule mbunge wa EALA ambaye ni Kanini Kega pamoja na Joshua Kutuny ambaye alikuwa pia ni mmoja wa viongozi wale ambao walihamia upande ule wa chama ama muungano unaotawala wa Kenya Kwanza, wakisema kwamba pia wao wako njiani kuja hapa kupata tu kujua hali ni gani hapa. Pia wao wanataka kuingia kwenye afisi hizi na pia wengine tayari wako ndani. Kwa hivyo hali ni hiyo kwa sasa.
Asante sana mwenzangu Emmanuel To, bila shaka utakuwa unatupa mengi kuhusiana na